Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku kama hii ya leo. Tulikuwa tumejipanga kufanyia katika shule yetu ya hapa Mti Mmoja ya Khatimul Anbiya iliyoko Mti Mmoja Masaini, pamoja na vijana wa Khatimul Anbiya, wanafunzi wa Bauda. Tumekuja hapa kwa ajili ya kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa pamoja tukaweka asubuhi sana dua ya Nudba ambayo kila Ijumaa baada ya salatul fajri tunasoma dua ya Nudba ambayo inafahamika sana. Baada hapo tukasema tutasoma suratul Yasin na tukafanya hivyo, na tukawaambia kwamba tutawaonesha film ya The Message, na tukafanya hivyo, tukawaonesha film ya The Message na tukapata nasaha kwa walimu wa mashehe, madaktari katika siku hii ya leo. Siku hii ya leo pia tukajiandaa vizuri sana kwa ajili ya kusoma kasida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia tukasema kwamba tutafanya jogging na watoto wanafunzi wetu wote, tuko karibu 150 wamekimbia mbio kwa ajili ya kufurahikia, kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia siku hii ya leo siku tukufu, tumejipanga kugawa maji kwa ajili ya wananchi wa Masai walioko hapa Mti Mmoja. Wote tumewalika waje kuchukua maji, tunaweza kuwapa maji kama lita 40,000 kwa siku hii ya leo, na maji ni bure kwa ajili ya baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa siku hii pia ya leo, nini tunachukua mafunzo? Mafunzo ni kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye ni bu'istu liutammimu makarimul akhlaq. Yeye ni ameumbwa kwa tabia iliyokuwa njema bora kabisa katika watu wote ulimwenguni, na yeye ni afdhalul ashraful makhluqat. Pia Mwenyezi Mungu amemtaja kwenye Qur'an kwamba yeye ni mtume ambaye rahmatun lil alamin. Kwa hivyo mtume ni rahma kwa ulimwengu mzima, sio kwa Waislamu tu, pamoja na Wakristo, pamoja na wasio Waislamu, wasio na dini, kwa sababu yeye alikuwa ni mwema na mpaka hivi leo uwema wake ndio tunaufuata. Na sisi tumenasihiwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa tuwe watu waaminifu wa kweli kama yeye alivyokuwa na tabia njema. Kwa hivyo sisi wafuasi wa mtume na ulimwengu mzima, ambao sio lazima ni mfuasi tu, lakini mtu anayemsikia Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad ni sawa sawa na Nabii Isa. Nabii Isa yeye ni mtume ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu, lakini ashraful makhlukat, mtume mbora katika ulimwengu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Isa, Nabii Musa, Nabii Yaqub. Wako nabii waliotajwa kwenye Qur'ani, lakini wote wamekuja kutufundisha kutengeneza amani na upendo katika dunia na kuweka watu wazuri waishi kwa vizuri, waache maasi, waache mambo mabaya. Na sisi tulioko hapa Tanzania tunamwomba Mwenyezi Mungu katika siku hii tukufu ambayo tumeisherekea kwa ajili ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuendeleze amani yetu, tutengeneze umoja wetu, tutengeneze haki na upendo na ushirikiano katika siku za uchaguzi. Mwenyezi Mungu atuletee kheri katika uchaguzi, atuletee amani na atudumishie amani yetu katika Tanzania yetu na dunia nzima. Mwenyezi Mungu ajalie iwe na amani, hasa hasa pale Palestine, Gaza, wanaonewa watoto wadogo wadogo, wanapigwa, wanauawa, kina baba kina mama wanamalizika kabisa, wanataka kuimaliza Gaza. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa siku tukufu hii ya leo ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu alete kheri, atuondoshee hadha mashakili yaliyoko duniani. Ni kwamba watoto wanauawa, wanachinjwa na wazazi, wengine wanachinjwa na wahalifu, watu wabaya, Watu wabakaji. Tunaomba na tunatoa kauli ya kulani kwamba hatutaki watu kufanya jambo hiyo. Ni jambo baya sana kuwa wazee, kuwalawiti watoto. Kuna baba anamlawiti mtoto miezi 6, ni laana kubwa sana, na Mwenyezi Mungu hayupo radhi, na ndio maana tutapata maafa. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu pia awajalie hawa wanaofanya awajalie hawa watu wanaofanya maasi hayo waache maasi hayo, na wale wote ambao wako katika fikra mbovu Mwenyezi Mungu awaepushe na fikra mbovu aliyokuwa nayo. Mwisho kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mvua za kheri, baraka, neema katika Tanzania yetu na dunia nzima, tuishi kwa amani na upendo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ar-Rahman Ar-Rahim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran al-Karim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu Qur'ani ya kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kwamba hatukukutuma wewe ewe Mtume Muhammad isipokuwa wewe ni rehma kwa viumbe wote, ni rehma kwa wanadamu, ni rehma kwa wanyama, kwa viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba na akaviweka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe tuliyokuwa nayo ni tarehe ambayo inaashiria na inaelezea kuhusiana na mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alizaliwa katika ardhi ya Makka na akawa ni rahma kwa viumbe wote, na ndiyo maana kwamba sisi kama Khatamul Anbiya Institution tumeamua safari hii au mwaka huu kuadhimisha haya mazazi katika maeneo ambayo yako wanaishi jamii ya Kimasai, kwa sababu kuweza kumwelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni rahma kwa viumbe wote, na makabila yote na jamii yote kwa ujumla na mataifa yote. Na hilo ni kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa ndio lengo, ili jamii hii iweze kumfahamu Bwana Mtume na iweze kufuata yale ambayo kwamba aliyekuja nayo Bwana Mtume, waweze kuongoka kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hilo ni moja. Mtume wetu ni mtume ambaye aliyekuwa ametuletea jambo kubwa la amani na kitu ambacho kinampambanua na walimwengu waliokuja wote ni kwamba ni amani ndio kipaumbele cha kwake cha kwanza alichokitangaza Bwana Mtume, na utu na kuwajali wanyonge na kupambana na wale ambao ni madhalim na wale ambao wanaeneza dhulma, wanafanya ukandamizaji na umwagaji wa damu. Ndio maana kwamba sisi tumeamua kusimama siku hii ya leo na kusherehekea siku hii ya leo na kufurahia mazazi yake, na huku tukimfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupinga yote yale ambayo kwamba ni maovu yanayotokea katika ulimwengu huu, na kusimama na wale ambao kwamba wanadhulumiwa wanyonge katika ulimwengu huu, kama vile wanyonge ambao wanateswa katika nchi mbalimbali, hasa tukiangalia maeneo ya Palestina kule Gaza, ni vipi wale viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni binadamu wanafanyiwa mambo ambayo ni dhulma, mambo ambayo Bwana Mtume alikuja kuyakataza, lakini bado na hivyo walimwengu wakiendelea na ukandamizaji huo. Kwa hiyo tunasimama na Bwana Mtume na tunapinga kila aina ya ukandamizaji katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, katika maadhimisho haya ya kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume mtukufu wa daraja huyu ambaye tumeelezea ni kwamba yeye ni rehma kwa viumbe wote. Bwana Mtume ni mpole, Bwana Mtume ni mkarimu, Bwana Mtume alikuwa yeye ni mwenye kuwaangalia wale ambao ni wanyonge na wale ambao kwamba wenye kuhitajia. Sisi tumeadhimisha mazazi haya katika maeneo haya ya Mti Mmoja na maeneo ya jirani ya Alkaria wanaita, na maeneo yote ya wilaya hii ya Monduli, vile vile kuungana na jamii hii kuweza kuwasaidia suala la maji, ambayo maji ni uhai. Maeneo haya kwa sasa hivi, ndugu zangu, ni maeneo ambayo ni kame kweli kweli. Kwa hiyo kuadhimisha taasisi ya Khatamul Anbiya Ambayo makao makuu yake yako Arusha, na Mti Mmoja imeamua kugawa maji kwa watu ambao wote watakaofika siku hii ya leo wapate maji kwa ajili ya maadhimisho haya, na tufurahi pamoja na watu waweze kutumia maji kwa kunywa, kwa kuoga, wanyama vile vile wapate, kwa sababu ya rahma ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tusherehekee mazazi haya kwa pamoja na wao wakiwa katika hali ya furaha ya kuwa kwamba wamepata maji siku hii ya leo. Kwa hiyo kwa ufupi, tutashiriki vile vile zoezi kubwa la ugawaji wa maji katika maeneo haya ni kame ya Mti Mmoja insha Allah. Tusherehekee pamoja.
Alhamdulillah, labda niongezee tu kidogo, tukumbushane kuja alhamdulillah kuswali kwa wakati. Na kuna hadithi, mnajua sisi saa zingine tunaona uvivu kuja msikitini au mpaka tuje tukisikia azana. Kwa hiyo kuna siku moja Mtume alikuwa kila siku alikuwa anaendaga msikitini kuswali, lakini kulikuwa na kipindi kila akiendaga msikitini kulikuwa na mama moja nyumbani kwake alikuwa anamwagia Mtume takataka. Kila akipita ile barabara kuna mama kutoka dirishani anamwagia takataka Mtume. Sasa ingekuwa sisi tunaenda msikitini kuswali, kwanza yenyewe tunafanya bidii kuja msikitini kuswali, alafu mtu anakutupia takataka, tungefanyaje? Kuna mtu atanijibu? Tunaenda kuswali kwa Mungu, mtu anatupia takataka. Tumekuja na kanzu nzuri. Kwa mfano ningekuwa nakuja hapa alafu mtu amekuja hapa ananirushia takataka, tungefanyaje? Na mtu anaweza kujibu? Tutampiga au tutarudi tutabadilisha, atatupia takataka, tutarudi tena, tutafanyaje? Kwa kila mara Mtume alikuwa anaendaga hivi hivi, yule mama anamtupia takataka, Mtume hafanyi chochote, anaenda msikitini anaswali. Ilikuwa inaendelea hivi siku chache, mara ghafla yule bibi aliyomtupia takataka, Mtume kafikiria, he, kapotea wapi huyu bibi? Sasa cheki Mtume alivyokuwa. Mtume kaenda nyumbani kwa yule bibi, kagonga mlango. Sasa walipofungua, yule bibi kaogopa, he, huyu mzee ndo anakuja anamtupia takataka, ndo amekuja kwangu na mimi sina nguvu leo, naumwa, atanimaliza leo. Lakini Mtume kafanyaje? Kaingia nyumbani kwa yule bibi, kamwambia bibi, salamu, naendeleaje? Umekuwaje? Mbona sijaona muda? Kaanza kumuulizia afya yake. Yule bibi kashangaa, mimi nakufanyia mambo mabaya hivi nakutupia takataka, lakini leo mimi naumwa, wewe ndo unakuja kwangu. Kweli yule bibi kashangaa, akasema huyu ndo namna anavyoishi, akhlaki yake, simuona anavyoongea na watu, anavyokuwa na watu, anavyoangalia, yani kusamehe mtu. Tunajifunza sana kutoka huyu. Maana tunasema ashraful makhluq, yani akhlaki yake alivyoumbwa, tunatakiwa tujifunze sana kutoka kwake. Kwa hiyo asante.
Na leo tunakumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ambaye alikuwa ndo kipengele au tuseme amefika kwenye yani highest point, kwenye peak of morals, yani kwenye makarimul akhlaq. Na kwa miaka 40 mtume alikuwa hajaanza kusema kwamba muwe Waislamu. Ye kwanza alianza kwa tabia njema, kuwaonyesha kila mtu kwamba kuwa na adabu nzuri na kuwa na akhlaq nzuri inavyoweza kubadilisha maisha ya mtu. Kuna hadithi moja au story tu ambaye ipo kwenye historia. Kuna siku mtume alikuwa amekaa msikitini na amekuwa na masahabu wake walikuwa na wanaongea, wanafanya discussion. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mtu ambaye sio tajiri, ni maskini sana. Alimletea zawadi ya zabibu, zabibu ambazo hazikuwa nzuri sana, lakini yeye ameleta kwa moyo wake wote na akampatia mtume. Mtume alipoona hivyo alifurahi sana, akasema asante. Na ye yule alikuwa anasubiria kwamba mtume aanze kuzila. Kwa hivyo mtume alipoanza, alipoonja ya kwanza ilikuwa chachu mno, lakini ye kajikaza tu, hakusema kwamba ah, mbona hizi zabibu ni chachu, au hakutengeneza hata sura mbaya. Akala ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka akamaliza ile zabibu. Yule mtu alifurahi sana, akaondoka, akasema, Mtume, asante, umekubali zawadi yangu. Yeye ameondoka. Masahaba baadaye wakamuuliza, Mtume hata siku moja hatujawahi kuona kwamba umekula peke yako bila kutukaribisha, lakini hiyo zabibu zote umezila peke yako. Akawaambia, unajua alivyoleta vile, alileta kwa moyo wake wote, na ningemwambia kwamba hizi zabibu ni chachu, angejisikia vibaya sana. Na kama ningewapa na nyie, labda mmoja wenu angesikia ni chachu, angesema kwamba hii ni chachu, ndio maana sijawakaribisha. Nyingine, naam, kuficha aibu za mtu, hiyo pia ni yani somo moja zuri sana. Sometimes kuna wakati unaweza ukawa na aibu na umeona aibu ya mtu, lakini usije ukaenda kuitangaza. Unaenda kwake kwenye, yani kwa pembeni, unamweleza vizuri na unamsihi na unamnasihi, kwa sababu kila mtu ndani mwetu kuna aibu, au sio? Hakuna mtu ambaye ni maasum hapa. Kila mtu tuna aibu zetu, tuna kasoro zetu. Sasa sisi tukianza kuwa point wengine wakati we mwenyewe hujajirekebisha, hiyo sio nzuri. Kuna hadithi moja nyingine ambayo nimekumbuka tu ni katika maisha ya Mtume. Kuna siku alienda na masahaba yake walienda porini. Ilifika muda wa sala, walisali. Baada ya hapo walitakiwa wapate chakula. Sasa kila mtu alisema, mimi naenda kutafuta nyama. Mwingine akasema mimi naenda kutayarisha mapishi. Mtume mwenyewe akasema mimi naenda kuokota au kukusanya kuni ili tuwashe moto. Watu walisema hapana, Mtume wewe baki, kwa nini unataka kufanya kazi? Wewe kaa tu, sisi tutafanya kila kitu. Akasema hapana, mimi lazima ni shiriki kwenye hii kazi. Hiyo inatufundisha nini? Hiyo inatufundisha nini? Naam. Wewe umeshasema. Vipi? Ushirikiano mzuri sana. Mwingine? Naam.
Kuwa na usawa.
Kuwa na usawa. Asante. Mtume hata siku moja hajawahi kujionyesha kwamba yeye ndo bosi au yeye ndo kila kitu. Hata kama yeye ndo alikuwa anapokea wahi kutoka Mungu. Unajua hiyo level? Yaani mtume anapokea wahi kutoka Mwenyezi Mungu. Yaani hiyo level ningepata mimi, I said, ningekuwa yani. Lakini mtume wetu alikuwa mtu kabisa humble sana. Alikuwa tayari kufanya kazi hata kama ni kukusanya kuni, lazima yeye ashiriki ili kila mtu awe sawa. Sio kwamba yeye ndo bosi ndo anaweza ku... Hata ukiona kwenye maisha yetu, umeona baba yetu hata siku moja amewahi yani yeye mwenyewe anashika pipe ya maji, anagawa maji. Ni usawa na kuonyesha kwamba sio kila ukiwa na cheo ndo unaweza ukawa ndo bosi ndo, yani bila wewe kujishiriki na watu wengine na kufanya kazi pamoja. Mtume wetu alitufundisha hivyo pia. Kuna hadithi nyingi sana za Mtume ambaye ametuachia hazina kubwa, na katika maisha yake kila neno alichokisema ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yani mtume wetu kila kitu alichokifanya ni sisi kuchukua somo na ibra. Kwa hivyo tuwe tunasoma historia ya Mtume kwa kujifunza, kwa kuangalia hivi movie ni nzuri, kila mtu ameenjoy, na inshallah tutakuwa tunaendelea kufanya hivyo. Tukiwa na muda tunakuja tunaangalia, tunatoa, tunapata mafunzo, tunakumbushana inshallah.
Tumekukubali rasuli wetu nabia, mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea, dini Islamu na sote tumeipokea. Tumekukubali rasuli wetu nabia, mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea, Dini Islamu na sote tumeipokea, tumekukubali rasuli wetu nabia, mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea. Dini Islamu na sote tumeipokea,
Tumekukubali rasuli wetu,
tunabia mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea. Dini Islamu na sote
tumeipokea.
Hatuikubali maanani ametuambia, dini sokuwa Islamu katika dunia, wamo khasarani Islamu wasofatia, na kesho akhera motoni wataingia. Tumekukubali rasuli
Wetu nabia,
mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea. Dini Islamu na sote
tumeipokea.
Tusiadaike Islamu katika dunia, tukajazia cha nyenendo zake nabia. Yeye ndiye njia iliyokuwa sawia, pepo ya Rabbi na sisi tutaingia. Tumekukubali rasuli
Wetu nabia,
mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea. Dini Islamu na sote
tumeipokea.
Umeletwa wewe kipenzi chake jalia, sisi umma wako upate kutuokoa, na kesho kiyama uweze kutuombea, pepo ya manani tuweze kuingia. Tumekukubali rasuli
Wetu nabia,
mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea. Dini Islamu na sote
tumeipokea.
Waliokufuru wallahi wamekukataa, kwa kutotambua kuwa wewe ndiye shifa kwa dunia ya leo ya wahada. Rabbi waongoe wapate kumtambua. Tumekukubali rasuli wetu nabia, mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea. Dini Islamu na sote
Tumeipokea.
Tuyazingatie maneno yake hashima, yeye ndiye mwana wa viumbe dunia nzima, ataiongoa jamii siku ya Kiyama, watakaoipata wataipata salama. Tumekukubali rasuli nabia, mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea.
Wetu
Dini Islamu na sote tumeipokea, tumekukubali rasuli wetu nabia, mtume wa kweli duniani kutufikia, na dini ya kweli wallahi umetuletea. Dini Islamu na sote tumeipokea.
Salawat, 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 salawat ala nabi.
Salawat, salawat, salawat
صوت جميعا. Salawat, salawat
ala nabi salawat.
Twafurahia mazazi ya mbora wa viumbe,
Salawat,
Salawat,
salawat ala nabi, salawat,
salawat,
salawat ala nabi, salawat.
Twafurahia mazazi ya mbora wa viumbe, twafurahia
Ya mazazi ya mbora wa viumbe,
salawat,
salawat, salawat,
salawat, furaha kwetu, furaha kwa kuzawa wetu nabii, furaha kwetu, furaha kwa kuzaliwa wetu nabii, kazaliwa mkombozi, sisi tunafurahi. Kazaliwa mkombozi, sote tunafurahi. Salawat,
salawat, salawat, salawat,
salawat,
salawat ala nabi, salawat,
salawat,
salawat ala nabi, salawat.
Twafurahia mazazi ya mbora wa viumbe, twafurahia
Mazazi ya mbora wa viumbe, salawat, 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 salawat.
Ni huyo wetu amini alotutoa gizani, ni huyo wetu amini alotutoa gizani, akafundisha malezi kwa njia ya Qur'an, akafundisha malezi kwa njia ya Qur'an. Salawat,
Salawat, salawat, salawat, salawat, salawat ala nabi, salawat,
salawat,
salawat ala nabi, salawat.
Twafurahia mazazi ya mbora wa viumbe, twafurahia
Mazazi ya mbora wa viumbe, salawat, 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 salawat.
Ni tumwa alobaini maneno yake Jalal, ni tumwa alobaini maneno yake Jalal, akafundisha malezi kwa njia ya Qur'an, akafundisha malezi kwa njia ya Qur'an.
Salawat, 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 salawat ala nabi, salawat,
Salawat,
salawat ala nabi, salawat.
Twafurahia mazazi ya mbora wa viumbe, twafurahia mazazi ya mbora wa viumbe. Salawat, salawat,
Salawat, salawat,
Tarehe 17 mwezi Rabiul Awwal, tarehe 17 mwezi Rabiul Awwal, mwaka wa 570 kazawa Mtume, mwaka wa 570 kazawa Mtume. Salawat,
salawat, salawat, salawat, salawat, salawat ala nabi, salawat,
salawat,
salawat ala nabi, salawat.
Twafurahia mazazi ya mbora wa viumbe, twafurahia mazazi ya mbora wa viumbe. Salawat,
Salawat, salawat, Salawat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له،
طيب الله
سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا
الله. طيب أيها المفت، أيها الفنان.
ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
الله. طيب
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم
الله من رجال.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
الله. طيب
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين
الله. طيب
وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
عليما.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا
الله.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
الله.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
الله.
هو الذي يصلي ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
الله.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على